Tarajia Baba wa mbinguni Jehova asubuhi ya leo. Hii ni wakati njema kumwambia Jehova nakupenda Baba wa mbinguni. Roho Mtakatifu Yesu wa Nazareti, wewe ndio Mungu, wewe ndio Baba yetu, wewe ndio Jehova. O Baba yangu, Roho Mtakatifu Yesu wa Nazareti, Baba wa Isaka, tunakutarajia Baba yangu sababu wewe ndio Mungu. O Baba yangu, ni watoto wako wanakutafuta asubuhi ya leo Baba yangu. Roho Mtakatifu tenda mema sababu wewe ndio Mungu. Tenda mema Baba wa Isaka, wewe ndio baba yetu, wewe ndio Jehova, wewe ndio Baba wa mbinguni. Jehova, Jehova, tunakutarajia. Tenda mema Baba yangu, upate utuongoze Baba wa Isaka. Upate utulinde Baba yangu na utupatie ushindi sababu wewe ndio Mungu. Baba yangu, ulinena kwa maandiko ukasema tukuite utaitika. Ukainena kwa maandiko ukasema tukutafute utaonekana. Roho Mtakatifu Baba wa mbinguni, wewe ndio Mungu. Angaliani watoto wako wanakutafuta Jehova asubuhi ya leo. Wanakutafuta kwa maombi Baba wa mbinguni kulingana na maandiko. Jehova tenda mema sababu wewe ndio Mungu. So Roho Mtakatifu Baba wa Isaka, wewe ndio baba yetu, wewe ndio mtakatifu, wewe ndio baba yetu. Tunakupenda Baba yangu asubuhi ya leo. Tunakupenda Roho Mtakatifu, wewe ndio Mungu. Sante Baba yangu. Sante wewe ndio Mungu. Sante Baba wa Isaka. Sante Baba yangu sababu wewe ndio Mungu. Nataka uamini tuombe kwa Jehova. Tuitishe kibali kwa Baba Yesu apata tuongoza asubuhi ya leo. Yeye ndio mwaminifu, yeye ndio anatupenda, yeye ndio baba yetu. Na sisi ni watoto wa Jehova. Sisi ni watoto wake. Tunataka tumwambie baba yetu tunakutarajia asubuhi ya leo sababu yeye ndio tunakutegemea Baba yangu. Yeye ndio tunategemea tukiwa hapa duniani. Tunataka tumwambie Jehova, wewe ndio Mungu. Wewe ndio baba yetu, wewe ndio Jehova. Roho Mtakatifu Baba wa mbinguni, amini tu ndani ya maisha yako. Uangalie msalaba, umwambie Jehova ni wewe natarajia asubuhi ya leo. Tunataka tumwambie Jehova apata atuongoze kwa ibada zetu ya siku ya leo. Roho Mtakatifu atutangulie kwa ibada zetu ya siku ya leo. Hii ni ibada Baba ya mbinguni umeturuhusu tupate tuingie siku ya leo. Tunapoenda kuanza ibada zetu Baba yangu, utatuongoza, utatupatia ushindi na utupatie neema kubwa. Roho Mtakatifu tenda Baba wa mbinguni sababu wewe ni Mungu. Yesu wa Nazareti, tunakupenda Baba yangu sababu wewe ndio Jehova. Angaliani watoto wako wamekuja Baba yangu ili wapate wa kuabudu Baba yangu. Hawa watoto wamekuja Yesu wa Nazareti ili wapate wa kuabudu Baba yangu. Wanapoendelea Jehova, tunapoendelea na ibada zetu ya siku ya leo, ni wewe Baba yetu utatushika mikono, utatembea pamoja nasi. Ni wewe Baba yangu utatuongoza kwa kila jambo ile iko kwa program zetu ya siku ya leo. Ni wewe Baba yangu utatuongoza kwa program ya siku ya leo. Ni wewe utatangulia Baba yangu ili tupate ushindi na neema kubwa. Roho Mtakatifu utatuongoza Baba yangu. Angaliani watoto wako wanakupenda Baba yangu. Watoto hawa wamekuja Baba wa Isaka wakiwa na matarajio, kuna kitu wanangoja kutoka kwako. Yesu wa Nazareti, wamekuja Baba wa Isaka ili wapate watumike kwa nyumba yako Baba yangu, ili wapate wasimamishe neno lako Baba wa Isaka. Roho Mtakatifu Baba wa mbinguni, wewe ndio Mungu. Wanapoendelea kutumika kwa nyumba hii Baba yangu, hakuna anga yoyote itakuja kuleta vikwazo, hakuna anga yoyote itakuja kuleta mahangaiko, hakuna anga yoyote itakuja kuleta confusion. Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, utasimama. Simama Baba yangu sababu wewe ndio Mungu. Wewe ndio mwenyeji Baba wa mbinguni. Wewe ndio kusema Baba yangu. Wewe ndio kusimamisha anga yoyote Baba yangu. Roho Mtakatifu tenda sababu wewe ni Mungu. Sante Baba yangu, unawezesha kila jambo. Angalia, nakaribisha Roho Mtakatifu atawale kwa nyumba hii. Nakaribisha malaika zako watawale kwa nyumba hii. Roho Mtakatifu utatenda Baba yangu. Sante Baba wa mbinguni. Malaika wasimame siku ya leo Baba yangu.
Kwa kila kona ya nyumba hii Baba wa Isaka. Roho Mtakatifu atawale kwa nyumba hii Baba yangu, ili yoyote yule mwenye anaingia Baba wa Isaka apate ushindi asubuhi ya leo. Yeyote yule mwenye anaingia Baba yangu apate uponyaji siku ya leo. Yeyote mwenye anaingia Baba wa mbinguni apate baraka asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu utatawala kwa anga Jehova. Yesu wa Nazareti utatawala kwa anga Baba yangu. Yesu wa Nazareti utatawala, wewe ndio Mungu. Yesu wa Nazareti tawala kulingana na maandiko. Sante Baba yangu, utatawala kwa anga ya asubuhi ya leo. Sante, utatuongoza kwa ibada zetu. Sante, utatulinda kwa kila jambo Baba yangu. Sante Baba wa mbinguni. Sante sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Shout amen kwa Jehova. Mwambie Jehova nakupenda asubuhi ya leo. Mwambie Roho Mtakatifu nakupenda asubuhi ya leo. Nataka nione kwa mikono kwa wale wote wanapenda Jehova. Kama unapenda Baba Yesu inua tu, mwambie nakupenda Baba yangu. Mwambie Jehova nakupenda asubuhi ya leo. Ni watoto wa Mungu, naomba tuketi. Nataka nichukue nafasi njema nipate niwakaribishe nyinyi wote kwa ajili ya ibada zetu ya siku ya leo. Hii ni ibada ya Mwenyezi Mungu, ameturuhusu asubuhi ya leo tupate tufike mahali hapa ili tupate tumwabudu, tumwambie Jehova tunakupenda. Sema amen. Yaani ruhusu, Mungu ameturuhusu. Kwa wale wote wenye wako njiani, nataka niwaombee Mwenyezi Mungu apate wawalinde, mkuche mkiwa salama. Na wale wote wenye wameingia tayari, nasema Jehova wanawapenda. Sema amen. Na wale wenye wanatazama wakiwa mbali, nataka nikuambie mtoto wa Mungu, usiondoke kwa runinga yako, sababu tutatembea pamoja nawe mpaka mwisho wa ibada ya siku ya leo. Mungu anatupenda sisi wote. Ukiwa mbali unatazama, ukiwa Germany, ukiwa ng'ambo, ukiwa mahali popote outside Kenya, nataka nikwambie usiondoke, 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 usiondoke kwa runinga yako, sababu Mwenyezi Mungu atakupenda. Na wale wote wenye wamefika, lazima tukue na imani moja ili tupate tutembee tukiwa kwa imani moja. Sema amen. Hii ndio wakati pekee, hakuna wakati mwingine. Ndio Wayahudi akamwambia Esther, akamwambia ukiregarega Esther siku ya leo hakuna wakati mwingine. Sema amen. Yaani Wayahudi ndiye alipata nafasi, akamwambia Esther, hakuna wakati mwingine tunaweza okolewa ila ni siku ya leo. Sema amen. Mwambie rafiki yako hakuna wakati mwingine. Yaani hakuna wakati mwingine tunaweza pata amani, lakini ni siku ya leo. Sema amen. Yaani leo anga za mbinguni itakubaliana na wewe. Anga za mbinguni itakukaribisha na utasimama kwa ajili ya hiyo neno. Sema amen. Na hakuna wakati mwingine, wakati ndio sasa. Tumwambie Jehova, tunakutarajia Baba yangu, sababu wewe ndio Mungu. Hakuna wakati mwingine, wakati ndio sasa. Tumekuja sisi wote ndio tumwambie Jehova tunakupenda. Sema amen. Nilikuwa natazama maandiko siku ya jana, nikaangalia maandiko, nikapata maandiko ikanichenga. Na nikaangalia kwa umakini, nikaangalia kwa polepole, nikapata maandiko iko na upendo na sisi. Maandiko iliandikwa kwa ajili ya sisi. Maandiko iliandikwa kwa ajili yetu. Sema amen. Wakati nilitazama maandiko, nikatazama kwa polepole, nikaangalia maandiko kwa polepole, nikapata kitabu ya Colossians chapter 3 verse 23 verse to 24. Inasema, watoto wangu, mnapokuwa mmeingia kwa nyumba yangu, kumbukeni kutumika kwa roho moja, na mimi Mungu nikiwa mbinguni nitashuka na zawadi zenu. Sema amen. Yaani tunapoingia kwa nyumba ya Jehova kama siku ya leo, tumeingia mapema, tumekuja tukijua tunaenda kutumikia Jehova. Sema amen. Maandiko ikanifundisha, akaniambia kuna watoto wawili huwa wanaingia kwa nyumba ya Jehova. Sema amen. Yaani kuna watu wawili huwa wanaingia kwa nyumba ya Baba Yesu, wanaingianga mapema na asubuhi, lakini hawa ndio watoto wawili. Sema amen. Yaani watoto wawili wanaingia kwa nyumba ya Jehova mapema na ni asubuhi.
Wakisema tunaenda kwa nyumba ya Mungu sababu tunataka tuingie kwa nyumba ya Jehova ikiwa mapema asubuhi. Sema amen. Maandiko ikanifundisha neno kuhusu hawa watoto wawili. Akasema mmoja kati ya hawa watoto wawili anaingia kanisani, anaweza kuja mapema akisema nataka nifike kanisani nisikize neno. Sema amen. Wakati nitaingia kanisani nataka niende nifanye nini? Nisikize neno. Sema amen. Shout amen kwa huyu mtoto wa kwanza. Shangilia huyu mtoto wa kwanza. Amefanya kazi nzuri ama namna gani? Anasema nataka nifike kanisani mapema nisikize neno. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nitasikiza neno, nitasikiza vile waimbaji wanaimba, wani mtoto wa Jehova, ninataka niingie kanisani nisikize neno. Wakati nitasikiza neno, nitangoja nisikie vile waimbaji wataimba. Wimbo ikinifurahisha nitakuwa na amani. Halafu nangoja pasta atuombee. Akimaliza kutuombea tunaondoka tunaenda nyumbani. Sema amen. Shangilia tena mara ya tano. Kuna mtoto wa pili akakuja akasema nataka niingie kanisani. Wakati aliingia kanisani akasema nataka nisikize neno. Akasikiza neno. Akasema nataka nione waimbaji vile wanaimba watanibariki nayo. Wakasikiza waimbaji wamembariki nayo. Wakaenda step ya tatu akasema nataka pasta tuombee ili tupate tubarikiwa. Pasta akaomba, watoto hawa wakabarikiwa. Sema amen. Akaenda step ya tatu ya nne akasema kulingana na kitabu ya Colossians vile ilisema, akasema fanyeni kazi ya Mungu bila kuchoka. Fanyeni kazi ya Mungu bila na roho moja, mkiwa na roho moja. Na yeye akafanya hiyo kazi na roho moja. Akasema vile kulingana na maandiko vile imesema. Akamaliza akaondoka. Huyu mtoto wa pili alifanya mzuri ama mbaya? Shangilia tena mtoto wa pili. Nataka nikwambie mtoto wa kwanza ndiye alikosea kubwa. Hakuna vile mtoto wa kwanza atabarikiwa. Na nyinyi mumeshangilia mtoto wa kwanza sana. Hakuna vile mtoto wa kwanza atabarikiwa. Sababu gani? Mtoto wa kwanza hakutenda kulingana na vile maandiko inasema. Sema amen. Yaani mtoto wa kwanza alikuja tu akasema nataka nifike kanisani nisikize neno. Akakuja akakaa kwa kiketi akasikiza neno. Akasema nataka niangalie waimbaji vile wanaimba. Akaangalia vile waimbaji wanaimba. Akasema nataka ningoje pasta atuombee. Akangoja pasta akawaombea. Akasimama akasema nataka niende nyumbani sababu nasikia roho yangu imetulia. Sema amen. Hakukamilisha maandiko. Unisomee kitabu ya Colossians. Colossians chapter 3 verse 23 and 24. Inasema nini? Kitabu ni Colossians
Wakolosai 23,
3:3 kuanzia 23.
inasema hivi:
Inasemaje?
lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu,
Chochote kile ya fanyeni sababu mnafanyia Bwana. Sema amen. Lakini sio kwa binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusoma.
mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo.
Mkijua wa kwamba Kuna urithi ama zawadi inatoka kwa Jehova. Sema amen. Yaani chochote kile mnafanya, fanyeni hivyo mkijua mnafanya mkiwa na roho moja, sababu mnatumikia Bwana, hamtumii binadamu. Sema amen. Sababu kuna zawadi inakuja kutoka kwa Bwana. Sema amen. Nataka nikuulize swali, mtoto wa Mungu mwenye umeingia asubuhi ya leo, na wale wote wenye wanatazama wakiwa nyumbani. Ukisikiza neno na ufurahishwe na waimbaji na upate maombi kwa pastor, bila kutenda kulingana na vile maandiko inasema, ni zawadi gani inakuja kwako? Sababu kama ni zawadi ya amani itakaa ndani mwako. Yaani inatoka Mungu, zawadi ya amani inakuja kwako. Sema amen. Zawadi ya upendo inaingia kwako. So ukikuja kanisani na ukiketi kanisani, usikize neno mpaka umalize, uondoke uende, na useme nasikia Baba wa mbinguni amenibariki siku ya leo, na hakuna kazi yoyote umetenda na upendo na Mungu, ni zawadi gani umeipokea? Kuna zawadi yoyote umeipata? Hakuna zawadi umeipata. Hata ukisema mimi nasikia roho yangu imetulia, haijatulia. Sababu hakuna kitu umefanya ukiwa na upendo na Mungu. Ndio Mungu alete zawadi ndani ya maisha yako. Sema amen. Yaani hakuna chochote kile umefanya ukiwa na upendo na Jehova, ndio hiyo neno ikae ndani mwako, na hiyo zawadi sasa itoke kwa Mungu ipate isimame pamoja nawe. Sema amen. Niko na imani kila mtu amepata kuelewa. Ingia kanisani asubuhi. Wakati utaingia kanisani, sikiza neno. Wakati utasikiza neno, utaangalia, utaimba na wale wengine wenye wanaimba. Ukimaliza kuimba, utangoja maombi ya pastor. Alafu wakati maombi itasimama kwako, utasimama kulingana na vile neno ilisomwa kwa hiyo siku. Kama anasema tutumike kwa nyumba ya Jehova bila kuchoka, tutatumika bila kuchoka. Akisema tutumike, ndio Mungu wetu aliye juu mbinguni atakuja na zawadi, ndio tutatumika. Baba yetu atakuja na zawadi. Mpaka tutumike kwanza, ndio tuseme tumekamilisha ibada ya siku ya leo. Ukifanya ibada bila kutumika, bila kufanya kazi yoyote ya Mungu, inamaanisha ibada hayo haijakamilika, ibada haijakamilika. Sababu umefanya kazi nyingi, kuimba umeimba, kuomba umeomba, kusikiza neno umesikiza neno, lakini umekosa kutumika kulingana na maandiko. Ndio Mungu alete zawadi sasa ndani ya roho yako. Ataleta zawadi ya amani, ataleta zawadi ya pesa, ataleta zawadi ya biashara, ataleta zawadi ya kazi, ataleta zawadi yoyote ile unaitarajia ndani ya maisha yako. Ndio unasema ibada ya leo imekamilika. Nataka nikwambie, kufanya kazi ya Mungu sio kutoa sadaka. Sadaka ni kawaida, it is part of the ibada. Umekuja tu najua kuna sadaka. Kutoa fungu la kumi sio kufanya kazi ya Mungu, ulikuwa unakamilisha maandiko. Lakini kufanya kazi ya Mungu ni kuangalia ni kazi gani inafanyika kwa hii nyumba ya Jehova. Apart from kutoa sadaka, kutoa 10%, unaangalia kwa hii nyumba ya Jehova ni kazi gani inafaa ifanyike. Ndio unaangalia kama ni viketi inafaa inunuliwe, unanunua. Kama ni microphone unanunua. Kama ni kujenga nyumba ya Mungu unaijenga. Inamaanisha kuna kitu unaitenda kukamilisha maandiko ya hiyo siku, ndio useme maandiko ama ibada imekamilika. Sema amen. Ndio sasa ukitenda hayo ya mwisho ya kutumika, sababu unatumikia Jehova sio binadamu, ndio sasa unaenda step ya pili, unaipokea zawadi kutoka kwa Mungu. Sema amen. Ndio unapokea zawadi kutoka kwa Mungu. Jana nilisema ukikuja kanisani usikuje ukisema nataka tu niende nisikize neno. Nilisema unakuja kanisani ukijua unaenda kusikiza neno, Unaenda kuombewa, unaenda kukucha kuimba na wengine, na ukumbuke unakucha kutumika ndio upokee zawadi. Sema amen. Na hiyo ndio neno lazima ikuwe foundation yenu ya siku ya leo. Lazima tumwambie Jehova tumekucha, tutasikiza neno, tutasikiza maombi, tutaimba, lakini Baba yangu tutatumika kulingana na maandiko. Kitabu ni Colossians chapter 3 verse 23 and 24. Anasema wakati mtatumika, tumikeni mkiwa na roho moja na msichoke kutumika, sababu Baba yetu aliye juu mbinguni ako tayari. Wakati mtatumika atakuja na zawadi apate awawasawadi. Sema amen. Yaani kuna zawadi ya kila mtu kwa wale wote wenye wanatumika. Sema amen. Nani anasema ako tayari siku ya leo kutumika kwa Jehova? Inua mikono yako, shangilia Jehova sababu atatenda mema. Atatenda mema. So watoto wa Mungu, tunataka tuweke neno letu ikae kwa kutumika ya siku ya leo. Tutaweka foundation ya siku ya leo ya neno. Tunataka foundation ya neno ya siku ya leo ikae kwa kutumika kwa nyumba ya Jehova. Hiyo ndio neno tunaweka kama foundation, na tukiweka kama foundation hakuna tsunami inakuja kutingisa ile foundation tumechenga asubuhi ya leo. Hiyo ndio neno nitaiombea asubuhi ya leo, nimwambie Baba yetu, watoto wako wamekuja, wale wote wenye wako njiani, wale wote wenye wanatazama wakiwa nyumbani, wale wote wenye wameingia tayari, wote wameamini wakasema siku ya leo ni siku ya kutumika, ni siku ya kuchenga, na hiyo ndio neno naichenga ndani ya maisha yao. Hiyo ndio neno naichenga ndani ya maisha yao. Wakati nitaichenga Baba yangu, mimi kama mtumishi wako nimekamilisha kulingana na maandiko, nimeomba kulingana na maandiko. Watoto wako watakamilisha maandiko, wamekuja kukamilisha maandiko, watatumika kulingana na maandiko. Hawatatumika kuchoka Jehova, hawatatumika wakiwa na roho mbili, lakini watatumika wakiwa na roho moja. Hawa watakuwa wamekamilisha maandiko, na mtumishi wako ataomba kukamilisha maandiko. Na wewe ukiwa juu mbinguni, Baba yangu, utaleta zawadi kulingana na maandiko. Sisi wote tutakamilisha maandiko, watoto wako watakamilisha maandiko, sisi kama wachungaji tutakamilisha maandiko, na wewe ukiwa mbinguni kamilisha maandiko. Hiyo ndio neno tunaenda mbele za Jehova siku ya leo. Tumwambie Baba Yesu, wewe ndio baba yetu, angalia tunakupenda Baba yangu. Hiyo ndio neno na inena kwa anga za mbinguni. Nasema naweka kama foundation ya siku ya leo. Yeyote yule mwenye anaingia kwa hii nyumba Baba yangu, wale wote wenye wanatazama wakiwa nyumbani, wale wote wenye wataingia Baba wa mbinguni, hiyo ndio neno nimechenga asubuhi ya leo. Nimesema siku ya leo ni siku ya kutumika, tutatenda kulingana na maandiko. Umetupatia maandiko Baba wa Isaka, ukasema kitabu ni Colossians. Tunaangalia kwa Colossians 3 kuanzia 23, ukasema wakati tunapoenda kutumika tutumike kulingana na maandiko. Ukasema wakati tunapokuja kwa nyumba yako tusikize neno kulingana na neno, tusikize maombi kulingana na maombi, tusikize waimbaji kulingana na waimbaji, na tutumike kulingana na neno. Hiyo ndio neno nimechenga Baba yangu. Yeyote yule mwenye ataingia, yeyote yule mwenye atatazama, Roho Mtakatifu, wewe ndio Mungu. Angalia naisimamisha kwa anga, angalia naisimamisha kwa anga. Yesu wa Nazareti, Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu. Utatenda Rabi, utatenda Baba yangu, utaingilia kati, utaingilia kati. Wewe ndio Baba yetu.
Yes.
Asante Rabi, asante, wewe ndio Mungu.
Asante. Asante.
Utatenda kulingana na maandiko.
Yes.
Wewe ndio Baba yetu, wewe ndio Jehova.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen.
Shangilia Jehova. Shangilia tena kama unampenda. Shangilia tena kama unapenda. Niko na imani uko tayari kwa siku ya leo. Na mimi naona watoto wengi wanajipanga kwa ajili ya ombi la moto. Nataka nikwambie ujiandae, sababu mtumishi wa Mungu yu tayari akuombee kwa ajili ya ombi la moto.
Na watoto wengi wanatazama wakiwa ng'ambo, wakiwa mbali, wanasema ombi la moto, kwa nini ifanywe ombi la moto? Ombi la moto iko na umuhimu sana kwa watoto wa Jehova. Kwa wale wote wenye wanaamini, wakati utaombewa ombi la moto, hata ukiwa ng'ambo na uamini tu, ufuatilie kwa runinga yako, useme nataka niombewe ombi la moto, utafikiwa. Sababu Baba Yesu, wakati moto inawaka, inamaanisha kila kitu yenye iko mbele zako imekuwa imeangamizwa na moto. Hiyo ndio maana ya ombi la moto. Watu wengi hawajui kwa nini ombi la moto inaombwa. Ombi la moto ni kuleta mwangaza ndani ya maisha yako, sababu moto ndio, wakati moto inawaka ndio inaleta mwangaza. Ni kama ukiwa kwa nyumba yenye haina stima, haina moto, wakati ukiwa kwa kisa, ukiwakisha moto ndio inaleta mwangaza. Wakati ombi la moto inapita mbele yako, inamaanisha kuna mwangaza inakuja mbele zako. Hiyo mwangaza ndio inaleta furaha, sababu Mungu anasema mimi sio wa kisa, lakini mimi ni mwangaza. Ndio mtumishi wa Mungu anajaribu kukuombea ombi la moto ilete mwangaza mbele yako. Wakati mwangaza inasimama mbele yako, ni Mungu mwenyewe ataanza kukucha karibu na wewe. Mungu ataanza kukucha karibu na wewe, sababu Jehova anasema mimi kama Mungu naipenda mwangaza, sipendi kisa. Kisa inaweza kuwa inasimama mbele yako, inaleta vikwazo ndani ya maisha yako, lakini moto wakati inawaka, wakati inawaka tu inaondoa hiyo kisa, inaleta mwangaza ndani ya maisha yako. Shout amen. Yaani moto wakati inawaka inaondoa kisa, inaleta mwangaza. Sababu Jehova anapenda mwangaza, ndio Roho Mtakatifu atachukua nafasi ingie ndani ya maisha yako, naye anakae ndani ya maisha yako, sababu mwangaza imeanza kupatikana kwako. Najua kuna kitu moja, najua watu wengi wanasemanga kwa nini Mungu tu asiondoe hiyo kisa alete mwangaza. Mungu anapendanga kutumia kitu ifanye kitu. Kumbuka wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, kuponya watu macho alikuwa anatumia matope, anatengeneza matope anapaka kwa macho. Yesu alikuwa Yesu tu, si angekusa tu hivi aseme pona na watu wapone. Yesu alikuwa ye, lakini alitengeneza matope ndiye akagusa watu na matope kwa macho, alafu akamwambia watu muende munawe sasa, sababu Mungu wa mbinguni ataleta amani. Yaani alitengeneza tope ndiye atumie tope apanguse watu macho. Wakati alikuwa na watoto, Yesu alikuwa Yesu. Kwa nini hakusema wacha watu wamekosa kukula, wacha samaki ipatikane na mkate hawa watu wakule? Aliuliza ni nani huyu ako na samaki, ndiye atumie samaki kutengeneza samaki. Sema amen. Yaani moto inatumika, moto itengenezwe, moto ilete mwangaza. Sema amen. Yaani Yesu alikuwa Yesu tu. Angalia mtumishi Eliya aliambiwa na watoto wa Jericho, hii maji ni mbaya. Na yeye alikuwa mtumishi wa Mungu, anaweza nena na anga na anga ikubalike na ifanyike kazi. Lakini aliuliza ni nani kati yenu anaweza kuwa na chumvi yenye tunaweza tumia kutengeneza maji? Ili akapewa chumvi akamwaga kwa maji, maji ikabadilika. Inamaanisha lazima utumie kitu kufanya kitu. Yaani lazima utumie kitu ufanye kitu. Lakini unapata watu wengine anasema hapana, tunasema tunaondoa kisa na moto inaingia. Hakuna vile inafanyika. Lazima utumie kitu. Elisha alikuwa mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Angeenda tu kugusa maji na maji inakuwa sawa. Lakini hakufanya hivyo. Alisema leteni chumvi. Wakati alileta chumvi akamwaga. Angalia mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Musa. Musa wakati alikuwa wanatoa watoto wa Israeli huko Misri, alienda wakafika baharini, akaangalia mbele.
Upande ni milima, akaangalia nyuma ni maadui wanafuata. Mungu aliye juu mbinguni akauliza Musa, ni nini uko nayo kwa mikono? Musa akamwambia ni fimbo tu. Akamwambia tumia hiyo fimbo gusa maji. Ndio maji barabara ikatengenezeka. Kwani kwa nini Mungu angeshuka ye mwenyewe ama amwambie Musa gusa maji na mkono? Maji si ni Mungu alikuwa Mungu tu. Kwa nini hakumwambia gusa maji na mkono na maji itakuwa sawa, ama nena na hiyo maji, sababu mimi ni muumbaji wa maji. Mungu ni muumbaji wa maji, ama yani maji aliumbwa na Mungu. Kwa nini Mungu alikuwa analeta watoto wa Israeli? Angesimama tu amwambie malaika, sababu ni mimi niliumba maji, nataka muende msimame juu ya maji na barabara inatengenezeka na watoto hawa wanapita. Lakini aliuliza Musa, ni nini uko nao kwa mikono? Musa akamwambia ile kitu niko nayo ni fimbo. Akamwambia tumia hiyo fimbo gusa maji. Wakati alitumia fimbo akagusa maji, ndio barabara ikatengenezeka. Kuna kitu lazima ukue nayo ndio utumie utengeneze kitu. Ndio Mungu akanena na mtumishi wa Mungu akamwambia uko nao kwa mikono, ni nini uko nao kwa mikono? Mtumishi wa Mungu akamwambia hakuna kitu yoyote. Akamwambia tengeneza moto, nitakuwa naitumia hiyo moto kuondoa kisa kwa watoto wangu. Wakati nitaondoa nitaleta mwangaza, na wakati mwangaza itapatikana kwao, wakati moto itawaka mbele zao, nitaitumia hiyo mwangaza.
Yes.
Wakati mwangaza inapatikana kwao, nitaingilia kati na nitasimama mbele zao.
Hallelujah. Oh yes.
Na mimi nasema kwa wale wote wenye wanahitaji ombi la moto, ujue hiyo ndio kazi ya mtumishi wa Mungu yenye Mungu alipatia akiwa mbinguni.
Yes.
Akamwambia uko na nini kwa mikono?
Hallelujah.
Aliuliza Musa akamwambia ni fimbo.
Yes.
Akauliza mtumishi wa Mungu akamwambia tengeneza moto. Elisha akamwambia tengeneza chumvi. Wengine akamwambia tengeneza kitambaa.
Oh yes.
Yote ni kazi ya Jehova. Wakati atakuambia na hiyo moto inaondolewa giza mbele zako, inaleta mwangaza mbele yako, na mwangaza hiyo itatenda kazi, itaanza kufanya kazi mbele yako.
Hallelujah. Hallelujah. Oh yes. Yes. Yes.
Sema amen.
Hallelujah.
Unapata kuelewa wale wote wenye wanaombewa siku ya leo, ujue kisa inaondolewa na mwangaza inaleta ndani yako na inaanza kufanya kazi. Sema amen. Hiyo ndio kazi ya ombi la moto. Hiyo ndio kazi ya ombi la moto. Itafanya kazi kwako, itaondoa visirani zote, itaondoa kisa na italeta mwangaza. Sema amen. Lazima ujiandae, na ukiombewa ombi la moto unaenda unailinda. Unailinda hiyo moto, wacha iwake kila wakati. Ikiwaka kila wakati inamaanisha mwangaza inapatikana kwako kila wakati, na hiyo mwangaza Roho Mtakatifu anaipenda. Unafaa uelewe Roho Mtakatifu anaipenda nini. Unafaa uelewe, unafaa uelewe. Usiseme tu mimi nataka nipokee Roho Mtakatifu, nimeenda kanisani nimeombewa ombi la moto. Roho Mtakatifu anapenda mwangaza. Roho Mtakatifu haipendi kisa. So mwangaza ikipatikana kwako, lazima uilinde hiyo mwangaza iwake kila wakati. Ndio wakati inawaka kila wakati, ndio inaleta mwangaza kwako. Na Roho Mtakatifu anapenda mwangaza, atakuwa anakaa karibu na wewe kila wakati. Sema amen. Kama unapenda Jehova, shout amen. Hiyo ndio mpangilio ya siku ya leo. Na wakati tumesema tutakamilika, ombi la moto inakamilika, tunaenda kwa ibada zetu ya siku ya leo ili anga za mbinguni, na tumesema foundation ya leo ni kutumika. Anga za mbinguni kuna vitu tatu itafanyika. Wewe umekuja kanisani, kama ni neno utasikiza neno, kama ni maombi utasikiza maombi, lakini kuna kitu tunafanya, tunamwambia Jehova tunataka tutumike siku ya leo, lazima tufanye kazi yako. Na nimesema kufanya kazi ya Mungu sio kutoa sadaka. Sadaka ni part of ibada. Fungu la kumi ni part of ibada, lakini kuna kutumika vile Mungu anasema, tumikieni mimi bila kuangalia chochote kile, bila kuchoka, sababu mimi Mungu nitakuja na zawadi. Wakati tutatumika ni ibada ya pili. Alafu sasa tunamwambia Jehova tumekamilisha kulingana na maandiko. Yeye mwenyewe atatenda kulingana na maandiko. Sema amen. Shout amen kama unapenda Jehova. Shout amen kama unapenda Mungu. Hiyo ndio kazi ya siku ya leo. Ni foundations tumeweka. Ukiwa nyumbani, make sure Ukiwa nyumbani, sababu hiyo maombi sitaki ya kupite. Make sure umeweka pesa kwa simu na usiondoke kwa runinga. Weka pesa kwa simu. Wakati neno ya kutumika inafika mbele yako, utume ukwe na wengine, useme mimi nataka niungane na wengine nifanye kazi ya Mungu. Ndio hiyo neno ya kitabu ya Colossians chapter 3 ifanye kazi ndani ya maisha yako. Itafanya kazi, zawadi itashuka tu. Zawadi itashuka kwa kila mtu. Ukwe tayari ukiwa nyumbani, ukwe tayari ukiwa kanisani. Ukiwa kanisani, make sure uko na pesa ya kutumika. Mwambia tu, tafuta tu, useme nataka nitumike leo. Sitaki hii ya leo inipite. Na mimi nasema kama utakubaliana nayo, kuna zawadi utapata. Kuna zawadi utapata. Na tamwambia Jehova, watoto hawa wametenda kulingana na maandiko. Mtumishi wako ameomba kulingana na maandiko. Wewe mwenyewe kamilisha kulingana na maandiko. Sasa tuone ni nani atakuwa amebaki nyuma. Mimi sitabaki nyuma, wewe utabaki nyuma. Nani anasema atabaki nyuma? Inua mikono yako juu kama utabaki nyuma. Kama utabaki nyuma, inua mikono yako juu. Asante. Ukiwa nyumbani, inua mikono yako juu kama utabaki nyuma. Sisi hatutabaki nyuma. Mtumishi wa Mungu atabaki nyuma ya kutuombea. Na Mungu naye mbinguni atabaki nyuma kuleta nini? Zawadi. Sema amen. Na mimi nasema nawapenda, madhabahu wanawapenda, na Mungu wa mbinguni wanawapenda. Karibu sana kwa ibada zetu.